Imeshindikana. Naomba ngoja kwanza tumsikilize.
Jua linazama, sasa ni jioni, jua linazama.
Ni bora umejileta mwenyewe mganga UTI.
Na wewe tulia. Tulia kwanza.
Amekula hela zangu huyu.
Tulia, tulia, tulia. Mungu hapendi hivi. Huwezi ukajua amekuja kwa nia gani. Ngoja wewe tumsikilize.
Aya we.
Oya mwanangu, shida nini? Ni luku?
Hapana.
Umeme?
Ni mota inazingua, haina hata mwezi.
Aya. Unapata shida nini mwanangu kuhangaika kwenda kununua vifaa vya mashine mbali, wakati jibu ni Tefa Electrical Contractor, ndio wauzaji bora.
Ni kweli kwamba Tefa Electrical Contractor ni wauzaji bora wa vifaa vya mashine kama vile mota, control starter, vipuli vya mashine ya kusaga na kukoboa, vipuli vya mashine za alizeti, vinu vya kukoboa na kusaga, chekeche za kusaga na kukoboa, mikanda original na vifaa vingi vinavyohusiana na mashine. Sasa Tefa hawajaishia hapo tu. Tefa Electrical Contractor wanakuletea taa za kisasa zenye ubora kabisa, pasi za umeme, kebo pamoja na swichi, wireless za umeme aina zote, contactors pamoja na hita za umeme. Tefa Electrical Contractor tunapatikana Mlo, tunakaribiana na jengo la Muhindi. Wasiliana nasi kwa namba 0754 64 67 31.
Tefa Electrical Contractor, hapa ni nyumbani.
Sasa ni jioni, jua linazama. Sasa ni jioni, jua linazama. Hata ndege wanarudi kwenye viota vyao.
Kwa jina la Yesu.
Nasema, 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 nasema. Nasema ukweli. Mchungaji, naomba unisamehe kwanza. Punguzia adhabu kwanza niseme. Umeshanisamehe? Mzee Mgawe, naomba nisamehe. Mzee Mbese, naomba nisamehe. Aliyefanya yote haya sio Mzee Mbeseni. We Mzee Mbeseni, nilikudanganya. Nilikudanganya kabisa Mzee Mbeseni. Aliyefanya yote haya ni mtoto wa huyu mzee. Ndo alikuja kwangu, nikampatia dawa, akamloga mwenzake. Na wewe Mzee Mbeseni, nilikula tu hela yako bure, wala sikufanya kitu chochote. Nilikupa dawa ya uongo. Maana mpaka leo nimekuja huku nimepata adhabu sana kubwa, adhabu kubwa sana kule Kilingeni. Nimepigwa na moto wa ajabu ambao sijawahi kuona. Kwa kuanzia leo, tambua Mzee Mgawe aliyemloga mwenzake ni mtoto wako mzee. Kwa hiyo naomba nisamehe. Mchungaji, nimekuja uniombee. Kijana, na wewe pia hapo, naomba unisamehe. Sio mimi, ni tamaa tu ya uganga.
Sasa ni jioni, jua linazama. Sasa ni jioni, jua linazama. Hata ndege wanarudi kwenye viota vyao. Kila
Mnaona wazee, mnaweza mkawa mnakosana kila siku, Kumbe katikati yenu kuna shetani ambaye amewakosanisha. Kwa hiyo leo hii natamani kwamba tumalize hizi tofauti tulizo nazo, kwa sababu Mungu alishatuumba kwa ajili ya kwamba tuwe tunapatana, tusiwe tunakosana. Nafikiri hapa wazee wangu haina haja ya kukosana, ili kusudi tuzimalize tofauti zetu, tunatakiwa tumpeane mikono, basi tuangalie maisha mengine yatasemeje, kwa sababu Mungu hapendi tukosane. Mungu anapenda amani.
Sasa ni jioni, jua linazama. Sasa ni jioni, jua linazama. Hata ndege wanarudi kwenye viota vyao, kila kitu kinarudi kwenye makao yao. Wewe uko wapi?
Mchungaji, mi kuanzia leo mi sio mganga tena, sababu nimeamini nguvu zangu sio chochote kwa Mungu. Kuanzia leo mi naokoka mchungaji, nitakuwa pamoja na wewe milele, tutamtumikia Mungu.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Sasa ni jioni, jua linazama. Sasa ni jioni, jua linazama. Hata ndege wanarudi kwenye viota vyao, kila kitu kinarudi kwenye.
Sasa afande.
Yes.
Hawa madogo kilinge chao kiko pale.
Yeah.
Hapo hapo chini tu hapo.
Ndio.
Ninachohitaji mimi ni kusweka ndani.
Sawa, hilo usiwe na hofu, limeshaisha.
Sawa. Mimi ninachokihitaji ni kuwasweka Ndani.
ndani. Hilo limeisha, ondoa hofu.
Ya, na hapo sina mazungumzo tena nao.
Ah, mazungumzo hamna, utajibu mbele.
Hamna shida afande.
Ah, no shida.
Ingia njia hii hapo.
Ni jioni, jua linazama. Sasa ni jioni, jua linazama. Hata ndege wanarudi kwenye viota vyao, kila kitu kinarudi kwenye makao.
Oi. Vipi?
Freshi. Kuvuta afu na mimi nikazie.
Sababu naona nyumbani kumeshawaka.
Yaani ubabe wote wao wanakuashia kiberiti wewe vipi mwanangu? Au demu nini wewe?
Demu kivipi na wewe? Yaani mimi mwenzako nienda kwa mganga, nikaenda kuroga. Alafu mtu anaombewa anapona.
Ushaanza kuleta mielesho yako ya ajabu mwanangu. Takuashia sasa hivi hapa.
Yaani sielewi mdingi yuko nyumbani. Takuwa amewaka.
Yaani mwanangu wewe siku hizi unaogopa ogopa kama demu. Yaani umekuwa kama kala fulani hivi.
Unajua nyumbani kumeshawaka. Saizi haya mazingira sio poa kabisa. Takiwa tuwe makini.
Yashakuwa poa, yaani hayapo poa kiaje yani. Unaongea mwanangu, una yaani mafumbo mafumbo mafumbo, yaani unafumba tena unafumba. Nyosha maelezo mwanangu, nyosha maelezo nikuelewe. Wewe unaogopa nini?
Hey, uko chini ya ulinzi. Inaonekana wewe ni mvutaji bangi mahiri. Sasa ni time yako ya kwenda kusota ndani. Umenielewa? Toa silaha ulionayo.
Pande vipi? Mbona hatukuelewi?
Natakiwa uache kuvuta bangi na ni muda wako sasa hivi wa kwenda kutumikia kifungo cha maisha jela. Umenielewa?
Pande vipi? Mbona sikuelewi?
Unasumbua.
Oya mwanangu. Niaje niaje mwanangu.
Time ya kuinuka sasa kwenda jela.
Umekucha. Umekucha.
Afande,
Ndio mkuu.
ongoza mpaka kwenye gari.
Atembea.
Sasa ni jioni, jua linazama, hata ndege wanarudi kwenye viota vyao, kila kitu kinarudi kwenye makao yao. Wewe uko wapi?
Baba nakutafuta.
Ndugu yangu uko wapi?
Imekuwa ni jioni
Taratibu pande vipi?
Wewe acha kuzingua.
sasa.
Unielewa?
Wewe uko wapi?
Ni heri ungerudi nyumbani.
Ndugu yangu uko wapi?
Niko na mmoja ya mwigizaji mahiri sana wa kundi la Father Director TZ. Habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Gasto Shadil Kimbwama.
Kwenye jina la uigizaji kwenye movie ya Tabia Yangu umeigiza kama nani?
Nimeigiza kijana mvuta bangi, kibaka. Yaani mimi kwenye movie ya Tabia Yangu nimeigiza kama kijana mwenye roho mbaya.
Okay, tuambie kwenye maisha yako halisi unayoishi mtaani, hiyo tabia unayo?
Hiyo tabia sina kabisa.
Na unawashauri vipi, kwa sababu mwisho wako tumeona umekamatwa na unaenda kuozea jela, unawashauri vipi vijana kama hao wenye tabia kama za kwako? Unawaambia vipi?
Mimi nawaambia vijana ambao wavuta bangi, wanaokaa vijiweni, vichochoroni, waache kabisa kuvuta bangi, kwa sababu bangi sio nzuri na sigara sio nzuri, huwa inaharibu katika mfumo wa mwili wa mwanadamu. Wengine wanapata maradhi ya moyo, maini yanaharibika. Kwa hiyo sigara na bangi sio nzuri, na bangi huwa inamfanya mtu anakuwa anaona kila kitu yeye ni rahisi tu, anaweza kwenda akakaba, anaweza kuua, kwa sababu bangi inakupelekea sehemu mbaya.
Okay. Vizuri kabisa ni kwamba uvutaji wa bangi, sigara ni hatari kwa afya yako. Kijana unayenisikiliza, unayefuatilia sana movie ya Tabia Yangu kupitia YouTube channel ya Father Director TZ, ni kwamba tunajifunza kupitia movie hii kwamba kuwa na tabia mbaya mtaani pia sio vizuri na sio fresh kabisa. Tupo na dada hapa, yeye pia ameigiza kama dada fulani hivi mbabe mbabe mwenye tabia fulani, hasikilizi wazazi wala hasikilizi ndugu zake wala dada zake, na kazi za nyumbani yeye afanye ni kuvutavuta tu bangi. Ehe, dada, habari yako?
Njema.
Unaitwa nani kwa majina yako halisi ukiacha na jina la uigizaji?
Naitwa Daina Onesmo Mgaya.
Vipi, mbona bado unanichunia, bado unaendelea na uchuga au ndo tabia yako?
Hamna, sio tabia yangu. Yaani ndo nimezoea tu.
Umezoea kuwa na tabia kama hiyo au?
Hamna, sijazoea kuwa na tabia kama hii. Mimi naona tu tabia niliokuwa naigiza katika filamu ya Tabia Yangu. Naomba wasiwe na tabia kama zile, waendelee kuwa tu na tabia nzuri. Pia Hususani wawe na kujiendeleza katika biashara, na pia ninachowaomba waendelee kutusapoti.
Muendelee kutusapoti kupitia YouTube channel yetu ya Father Director TZ. Niko tena na mhusika mwingine hapa, kijana mtukutu mtundu. Anachekacheka mwenyewe hivi. Tuambie brother, unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Prudence Isaya Mwampamba alimaarufu kama Playboy au Mea. Kwenye movie nimeigiza kama msela fulani hivi, yani senda, napeleka taarifa huku na huku. Lakini kawaida sio maisha yangu, mimi mtu wa dini kabisa.
Kwa hiyo ulikuwa mbea, kwa hiyo tabia za kike wewe ndio umezibeba, au sio?
Kwa sababu kwenye jamii kuna watu kama wapo kama hivyo. Hizo tabia wanazifanya, wapo wengi na tunaona.
Hatukuwaza kwamba wewe kwa akili yako ya kipumbavu kama ile ungeweza kufanya kitu kikubwa kama kile.
Kikubwa ni maisha, unajua ni kusaidiana bro. Kwa hiyo mwenzako anapopata tatizo unaacha tofauti ambazo mpo nazo. Kila mtu ana tabia yake, lakini kwenye shida inabidi muungane, mwe pamoja. Tunasaidiana kama hivyo. Ndio maana niamua kuchukua jukumu kama lile ili kuwafundisha wengine. Utakuta mtu mwingine ana tabia tofauti, lakini ikitokea jambo ambalo linamkumba mwenzake inabidi aachane na ile tabia amsaidie. Kitu cha kwanza ni jamii unapoishi, angalau kusupport, unaweza ukafika sehemu tofauti. Pia sisi kama waigizaji au mtu yeyote ambaye ana sanaa tofauti na uigizaji, labda anaimba, tunafikisha ile ujumbe, yani yale mambo ambayo yapo kwenye jamii tunafikisha kwa watu wengine. Kwa hiyo tunapoigiza, msipotusapoti, it means sisi tunatafuta mambo ambayo yapo kwenye jamii, tunaweka hadharani ili watu wabadilike. Wewe usipowasupport, na maana unashauri yale mambo yaendelee kuendelea. Kwa hiyo kikubwa mtusapoti pale tunapokwama, mnatusaidia, tunapokosea mnatuelekeza. Kivyo tu tunazidi kujenga jamii kwa namna hiyo.
Eh bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Habari yako?
Salama kabisa.
Kwa majina yako kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Jeston Robert Kayange.
Yes, tunaona kwenye tamthilia ya Tabia Yangu umeigiza kama mganga na pia umekuwa ukichonganisha watu wanakosana, ndugu wanakosana, na tumeona mwisho wa siku umesalenda. Unataka kutuambia kwamba kumbe uganga hauna nguvu kuliko nguvu ya Mungu?
Hicho ni kitu ambacho kipo hadharani, wala yani siwezi nikasema uganga una nguvu kuliko Mungu. Mungu atabaki tu pale pale, ila niseme kwamba hiki ambacho tunaigiza kipo kwa sababu kuna waganga ambao wanadanganya. Unaona bwana? Mpaka sasa mtu anakuambia bwana, tuma kwenye hii namba, au mimi ni mganga fulani, nipo maeneo fulani natibu, sijui nitakupatia manyota, sijui nitakupatia nini. Ukibweteka tu kidogo ndo hivi nakuta umeshapigwa.
Umeliwa.
Ila kwangu mimi uganga nimeshaukataa sana, kwa sababu najua ni kitu cha uongo.
Haya, sawa. Ni kwamba uganga upo, lakini ni kitu cha uongo. Cha msingi sana ni kumwangalia Mwenyezi Mungu, ndo anayetusupport, ndo anayetupa uhai. Mwenyezi Mungu ndo anayetufanya tunaishi, tunapata akili, tunabuni, tunaplani vitu vya kufanya. Cha msingi na cha sekondari ambacho nataka ni kuombe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Father Director TZ ni kwamba usisahau sana unapocheki hizi movie zetu kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele pale, kikishalia basi itakuwa ni safi kabisa.
Cha kwanza kabisa nashukuru ambao wale ambao wanasupport kazi yetu mpaka saizi tumefika hapa. Lakini pili, ambao hawafuatilii na waomba sana wafuatilie, watusupporti, kwa sababu supporter ndio kila kitu. Hata ufanyeje, lakini ukishakuwa na supporter inakuwa na chance fulani hivi. Yaani unavyofanya, cha kwanza unakuwa na uhakika maana una supporter. Kwa hiyo cha msingi naomba mashabiki zetu waendelee kutusapoti kwa kila jambo, kwa kila namna. Na ndio maana sisi tunazidi kuplani vichwa kwamba tufanyeje, tuelimishe jamii.
E bwana, mambo vipi?
Mambo safi, mambo yametulia sana.
Kwa majina unaitwa nani hizi?
Kwa majina naitwa Hussein Jeremia Simkoko, lakini jina la uigizaji nimetumia jina la Saint B.
Saint B, Afande Saint B.
Afande Saint B au B Saint Afande.
Yeah.
Unaizungumziaje?
Ni kuna watu wengi sana ambao walikuwa na ndoto ya kuigiza, walikuwa na ndoto ya kuimba, lakini mwisho wa siku wamekuja kukutwa na madongo mtaani kwamba bwana wewe hujui, wewe sijui umefanya hiki, wewe hujui kuimba, hujui kuigiza. Lakini in short kwamba wakisikiliza maneno ya watu hawezi kufika yale malengo ambayo walikuwa wameyapanga. Mimi ninachowahusia tu kwamba we kama una nia na kufanya kitu ambacho unakipenda, mtangulize Mwenyezi Mungu kwanza, afu mambo mengine yatafuata. Ukiishi kwa kutazama maneno ya watu au kwa kusikiliza maneno ya watu, nadhani huwezi kufika mbali sana. Na hata wale wote ambao unaona leo nao walianza kama sisi, ndo mdogo mdogo, lakini mwisho wa siku wakaja wakafika kule ambako wanataka. Kikubwa ni nia na kumtanguliza Mwenyezi Mungu, hilo tu yani.
Yes, kikubwa ni nia na kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo linaloshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo cha msingi, mwenye kipaji unayetamani kuwa msanii wa kuimba ama msanii wa kuigiza, ni kwamba katika kitu unachokifanya nimejifunza kwamba usiangalie watu na usifanye kwa sababu ya watu fulani fulani. Kuna watu ambao 90% hawakusapoti kwa kile Mungu alichokupatia. Watu 10 tu katika watu 100 wanaweza kukusapoti. Kwa hiyo watu wengi hawapendi sana kukuza vipaji vya watoto au vipaji vya watu au ama wazawa. Ni kwamba tumtangulize Mungu na tufuate ya Mungu. Tunakushukuru sana. It is me, Director Father. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Father Director TZ. Yes. Mwisho wa tabia yangu sio mwisho wa movie. Ni kwamba kuna movie nyingine imeandaliwa kubwa na yenye ubora zaidi, yenye kukuelimisha na kukufanya ukatabasamu wewe na familia yako, mkaenjoy maisha mkikaa sebuleni pale mnaangalia, mnakula msosi vizuri, au sio?
Wanakuambia kitu kingine bwana, wanakuambia sio kila mwisho wa safari ndio mwisho wa nini wa maisha. Hapana, kila mwisho wa tamthilia ndio mwanzo wa tamthilia nyingine. Wewe usichoke kututazama, usichoke kutuangalia, usichoke pia sisi kundi la Faza Film, kwa sababu tuna vitu vingi sana ambavyo tunatakia tuoneshe kwamba tunavyo kutoka Songwe, au sio bwana? Songwe on this one tutafika, Mwenyezi Mungu akipanga kwamba nyie mtafika sehemu fulani.
Alafu
Atakayeanza mazungumzo ni nani? Huyu. Okay.
Sasa sitaki tukaribishe, labda tukaribishe afu mimi ndio niongee au vipi?
Inabidi muwe kama mnaingia, mnakaa, wewe unakaa, wewe unakaa, mimi ndo nawaambia karibuni.
Takiwa uanze wewe sasa. Takiwa uanze wewe, kama huyo ameshanileta, alafu mmesha nicheki tayari, ndo utamwambia bwana jamaa yako yuko
Maana hii itakaa yani namna upangaji wa movie yenyewe itakaa mwisho. Yaani kwenye vile vipande itakaa mwisho. Kwa sababu bado havijatengenezwa.
kwamba jamaa yako yuko vizuri, ndo yeye atasema
Okay. Vizuri, tumemfanyia vipimo tena kwa ajili ya uhakiki.
huyu ndo atasema niliona nimlete na huyu muhakikishe kwa sababu
Nilikuwa bado siamini amini.
kwa hiyo utaanza wewe sasa. Alafu utaanza wewe kumwambia huyu kwamba mgonjwa wako nimehakiki tena yuko sawa.
Okay.
Kwa hiyo tuanze.
Ngoja
Ndio inaleta shida. Hapo sawa.
sasa mimi basi kwenye hii scene mimi niwe kama ndo naingia nakuja nakaa nimewakuta, si ndio?
Wewe kama ndo ushachukua na nini umenicheki ndo nakuja kukuletea.
Ndio, ndo nakuja kuwapa kama ni majibu sasa. Kwa bwana kuna moja mbili tatu, kuna hiki na hiki na hiki.
Hapo sawa.
Kwa mimi natokea hivi huko. Si bado inaendelea kuna nini?
Hapo inaendelea kuchukua.
Okay.